Huwezi ukazungumzia habari ya utangazaji au vyombo vya habari nchini bila kuweka sehemu ya mchango wake. Na sisi tulio kwenye tasnia ya habari tuna kazi moja ya kutoa taarifa, lakini taarifa tunazozitoa tunazitoa kwa jamii ambayo inabadilika sana kwa jinsi inavyotumia ile taarifa. Kumbe basi innovation ni kitu cha muhimu sana. Sasa Gardner alikuwa very innovative, na ndio sababu unakuta vipindi walivyokuwa wakifanya walikuwa wanatumia mfumo unaweza kusema edutainment, unatoa mambo magumu kwa burudani, kupitia burudani. Burudani inaweza ikawa mziki, lakini burudani kubwa kabisa ambayo ni ngumu kuifanya ni pale ambapo watu wanafanya mjadala ambao unaburudisha, na ndio kitu tulichokuwa tunakiona ndani ya Jahazi. Kwa hizo ni business model ambazo zinabadilika duniani kuendelea kuwa ya watu kufikisha ujumbe, sio tu kusoma moja kwa moja, lakini unafanyaje? Gardner safari yake alituonyesha namna ya kuwa na uvumbuzi namna hiyo. Tuone jinsi gani tunaweza Bwana alitoa na limidiwe. Asante sana.
Asante, tunafikia mwishoni mwishoni zetu kaka siku zisome kwa sauti, lakini bado unayo fursa ya kuandika kurasa zingine, kuandika vyema kutoka siku ya leo. Naomba nimkaribishe ya kuzungumza, alafu baada ya kuja kwa
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Na familia ya maji. Tunatoa pole zetu za dhati kwa familia ya Klaus. Tumekuwa pamoja familia ya Klaus kwenye mambo ya maji, na tunamkumbuka na kumwenzi sana Gardner kwa kazi kubwa ambayo alifanya, hasa kutengeneza matangazo ambayo tuliyatumia sana kwenye kazi zetu za kuboresha huduma ya maji. Niwape pole sana, niwape moyo wa subira, lakini wakati wote tuendelee kumtumaini Mungu, tuseme kila jambo linatokea kwa wakati, na wakati wa jambo hilo limetokea kama lilivyotokea sasa. Poleni sana na Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana Lowassa na mlinzi zima salamu hizo. Mwisho wa salamu, naomba nikaribishe Lady JD ambaye amesafiri all the way from America kuja kwa ajili ya kuaga jambo hili kama haijafikia tamati. Nami naomba kwa sasa nikaribishe, alafu nikirejea nitakuwa na mambo mengine mara baada ya salamu zake kuzitoa mchana wa leo. Karibu sana Lady JD.
Habari za mchana. Kwanza sijui hata kitu cha kuzungumza nianzie wapi, kwa sababu sikuwa nimejipanga na wala sikuwa nimetegemea siku leo tafikia hapa tulipo kwa ajili ya kumuaga mpendwa wetu, lakini nishukuru tu kwa kila mmoja aliyofika kushiriki hapa, na tuendelee kumwombea aweze kupumzika kwa amani.
Asante Lady JD kwa ajili ya salamu hizo fupi. Naomba nitambue uwepo wa Waziri Sam, msaidizi wa Mheshimiwa Rais, katibu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutambue uwepo wako.
Naomba nitambue uwepo wa Bakari Machumi, tumeshatambua uwezo wa mwananchi, wawakilishi kutoka PPRA, lakini pia MD CRDB Bank Majid Nsekela, Head of Marketing DStv Baraka Shelukindo, Gwamaka Mwankuse kutoka Media Manager SBL, NMB Bank lead by Marketing Manager Abdalla Bunda, wawakilishi kutoka COSOTA, katibu mtendaji wa BASATA Dr. Mubana, Business Director Group wa Joel Lwenza na viongozi wengine ambao tutaendelea kutambua kwa kadiri wanavyokuwa wanafika jukwani. Kwa sasa naomba nikaribishe Mandogo pamoja na Domokaya kwa ajili ya burudani, alafu kija tutaingia kwenye phase 2, tutapelekea karibu karibu na kuchukua wengine kubwa mchana wa leo. Karibu sana watu wa burudani, Mandogo pamoja na Domokaya kwa ajili ya burudani.